Bwana, kahawa ina fursa kubwa sana. Yale yale ambayo nilikwambia nitakuwa na donoa donoa ilani hapa na pale ili tuweze kuangalia fursa. Kahawa kwa Tanzania ina fursa kubwa sana. Wakati wewe unainywa ukiwa hapa hapa nchini Tanzania, ambayo imelimwa hapa hapa Tanzania, imevunwa hapa Tanzania, imetengenezwa hapa Tanzania, unapata ule freshness ule mwenyewe unafurahi kweli, kwa sababu inakuwa inakuchangamsha. Lakini kumbuka kuwa nchi ambazo, hebu sikiliza hizi nchi kwanza: Finland, Netherlands, Norway, Belgium, Denmark, Germany, Italy na nyinginezo ni mojawapo ya nchi zinazokunywa kahawa nyingi zaidi duniani, lakini kwenye kulima hawapo hata mmoja. Huoni kama kuna fursa hapo, ewe Mtanzania? Sikiliza dili hili ambalo nimelitohoa kutoka kwenye ilani ya CCM. Tanzania namba 3 Afrika uzalishaji wa kahawa, ambapo katika kipindi cha Rais Samia uzalishaji wa mazao ya biashara na chakula Tanzania umeongezeka ukilinganishwa na nchi za Kenya, Uganda na Ivory Coast mathalan katika uzalishaji wa kahawa. Tanzania kwa sasa hivi tunavyoongea inashika namba 3 Afrika kwa uzalishaji wa kahawa, ambapo kwa mwaka 2024 Tanzania imezalisha tani milioni 1,443,000 na ushee hapo, kulinganisha na tani 983,000 mwaka 2020 2021. Hili ongezeko linaifanya Tanzania kuwa ya tatu nyuma ya Ethiopia na Uganda in kwa Afrika. Kilimo kinalipa, tunalijua hilo. Sasa kwa kofi, kwa sababu nimeanza kwa kukutajia zile nchi ambazo kofi ina demand kubwa duniani, ina maana kuwa fursa ni kubwa ya wewe hapo kuweza aidha ufanye kilimo, yani ulime hiyo kahawa, au unaweza kujifix kwenye mnyororo wa thamani, au unaweza hata ukatengeneza vile visashe kwa ajili ya kuwafanyia packaging hawa wanao manufacture au kuchakata ile kahawa. Umeona? Yaani kuna namna tofauti ambazo unaweza kudandia fursa ya kahawa. Haya, changamka mwana Mjini FM, nishamaliza kukuelezea. Naitwa Barbara Hassan. Jipange, jipange.